10. Utumie akili ndugu yangu. Wewe unanipigia story ya Wakikuyu. Huyu Kikuyu anasaa kwenye private hospital. Wewe ng'ombe maskini unasaa public. Na wewe ndio bado unatumia 8,000. Nataka niwachanue. Mimi ni Mjaluo. But Mkikuyu zaidi ya asilimia 80, 80% wanasoma private. Wako na pesa. Fanya utafiti wako kuja hapa. Oria, zaidi ya 90% Oria wanasoma private na wanaenda public, wanaenda private hospital. Wewe ng'ombe uko wapi? Bwana, mimi kama Mkenya sina chuki na William Ruto, but yale anafanya haifai kutendeka ndani ya taifa letu la Kenya. Then wewe unaniambia Ruto 10 kwa sababu unanunuliwa kama malaya. Public tunakuona vile unanunuliwa kama malaya. Then unatuambia Ruto 10 kwa sababu umenunuliwa kama malaya kwa Yonange.
Eh, manade ka.
Nonsense. My friend, angalia mama yako Shago. Wacha kuniangalia. Angalia mama yako Shago. Je, akienda public hospital kuna dawa?
Mbunge. Makofi kwa mbunge.
Je, ndugu yako ambaye kwa sababu wewe uliacha shule kwa sababu shule ilikushinda, bangi ilikuwa mingi, ukaacha shule. Wewe na mimi ambaye tuliacha shule, je, mandugu zetu wanaweza afford mambo ya masomo serikali ya William Ruto?
Hata Elba iko.
Kama itaweza, mimi sina shida, nitachagua William Ruto. But kama William Ruto ametamba na mambo ya education, my friend, aruke juu, anunue Natembeya, anunue Uhuru, anunue Raila na